Ukimwi. Fuatilia hapo kwenye kitabu tafadhali. Ukimwi. Kadiri jamii inavyobadilika ndivyo masuala fulani yanavyoibuka. Silabasi iliyoanza kutekelezwa mwaka wa 2003 katika shule za msingi na sekondari inazingatia kwa kina masuala haya. Masuala haya hujulikana kama masuala ibuka. Lakini je, masuala ibuka ni masuala aina gani? Masuala ibuka ni mambo yanayotukia katika jamii tunamoishi na kutuathiri kwa njia moja au nyingine kinyume na ilivyokuwa kabla. Masuala haya yana athari kubwa katika jamii moja kwa moja, kisiasa, kiuchumi, kiteknolojia, kiutawala, kiafya, kimaadili na hata kimazingira. Baadhi ya masuala ibuka yanayozingatiwa katika silabasi mpya ni ufisadi, ukimwi, maadili, uwazi, uwajibikaji, utawala bora, katiba, mazingira, ajira ya watoto, dawa za kulevya, usawa wa kijinsia, matumizi ya teknolojia mpya, haki za watoto, haki za binadamu, afya, usalama barabarani, usafi, utandawazi miongoni mwa mengine. Silabasi hii inamuhimiza mwalimu daima awe mwangalifu ili kuweza kung'amua masuala haya yanayoibuka katika jamii zetu na kuyashirikisha katika ufundishaji wa masomo mbalimbali. Kama ufundishaji Kiswahili, mojawapo ya masuala ibuka haya ni ukimwi uliozuka Kenya miaka ya 30 na unaozidi kuwaua watu wasiopungua 700 kila siku. Juhudi za serikali na mashirika ya ufadhili kuangamiza ukimwi haziwezi kufua dafu iwapo harakati hizi hazitaanzishwa katika taasisi za elimu kuanzia darasa la kwanza hadi chuo kikuu. Hivyo basi, ufahamu wa uhusiano uliopo baina ya ugonjwa wa ukimwi, elimu na vijana ni muhimu katika miradi ya kukabiliana na nduli hili. Taarifa iliyotolewa na Hazina ya Watoto wa Umoja wa Mataifa UNICEF inasema kuwa njia ya pekee ya kupambana na ukimwi ni kuhamasisha vijana, kwani zaidi ya nusu ya watu walioambukizwa ugonjwa huu duniani ni wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 24. Mkurugenzi mkuu wa mpango huu Carol Bellamy amesema kwamba mafanikio katika jitihada za kupambana na ukimwi lazima yakadiriwe kwa kuzingatia athari yake kwa watoto na vijana. Ili kufanikisha juhudi za kuhamasisha vijana, swala la ukimwi halina budi kutiliwa mkazo katika mitaala ya elimu. Ni kweli kuwa vijana ndiyo tumaini la jamii yoyote iwayo, Kenya ikiwemo, na juhudi zinahitajika kurabatiwa ili kuwaepusha na janga hili, kwani inakisiwa vijana wapatao milioni 12 ulimwenguni kote wameambukizwa ugonjwa huu. Elimu ni ngao muhimu kwa vijana ili kujikinga kutokana na ukimwi. Watoto wakielimishwa kuhusu ugonjwa huu, usuli wake, dalili na athari zake katika jamii, wanaweza kuamua na kufanya maamuzi yafaayo ili wasikumbane ana kwa ana na ugonjwa wa ukimwi. Haki za watoto ni mojawapo ya masuala ibuka yanayoangaziwa katika silabasi. Ili kuepusha watoto na ukimwi, wanapaswa kuelimishwa juu ya haki zao wakiwa wachanga. Juhudi zozote za kupambana na ukimwi hazilindwi katika jamii. Ajira ya watoto kama kuwa mayaya zimechangia kwa njia moja au nyingine kuenea kwa ukimwi. Shule ni taasisi muhimu sana katika jamii ambayo hutelekeza wajibu wa kuadilisha jamii na kuhekimisha. Uamuzi wa kuwapatia wanafunzi mafunzo kuhusu ukimwi wakiwa katika shule ya msingi itasaidia kuleta uhamasishaji kuhusu ugonjwa huu katika jamii. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan ametoa kauli kuwa ni sharti jamii iwape vijana uwezo wa kujikinga kupitia kwa maarifa, na njia mojawapo ya kupata maarifa hayo ni kupitia kwa mitaala ya elimu. Kumekuwa na nadharia nyingi potofu kuhusu ukimwi. Baadhi ya nadharia hizi zimedai kuwa ukimwi ni uchawi au laana, hali wengine hufikiria kuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu. Ili kukabiliana na dhana hizi potovu, elimu ndiyo msema kweli, na juhudi za kushirikisha ukimwi miongoni mwa masuala ibuka ni hatua muhimu katika harakati za ustawi wa taifa letu. Wahenga walinena kuwa kuzuia ni bora kuliko kuponya, na kuhusiana na nduli hili, kuzuia sio tu bora, bali ndiyo njia ya pekee ya uhakika mpaka sasa, kwani ugonjwa huu hauna tiba. Kwa sababu elimu bora ni ile inayoimarisha uwezo wa mwanafunzi kufikiria, kutafakari na kujua yaliyo mema na mabaya. Mafunzo ya ukimwi shuleni kupitia nyimbo, taarifa za ufahamu, insha, utungaji wa sentensi, mashairi, kusoma vitabu vya fasihi ni njia mojawapo ya kuhakikisha kizazi cha kesho hakiangamizwi leo na ugonjwa wa ukimwi. Inaaminika kuwa vijana walio na elimu wana uwezo wa kupata maarifa na mbinu za kujikinga na ukimwi. Maarifa kuhusu ukimwi yanapaswa kujumuishwa sio tu katika mitaala ya elimu ya shule ya msingi na sekondari, bali katika taasisi zote za elimu nchini. Aidha, walimu wanapaswa kupewa mafunzo kabambe ili waweze kufundisha kikamilifu dhana zote zinazohusiana na ukimwi na kutoa ushauri panapohitajika, kwani walimu ni wazazi wa pili. Kwa hivyo tunaambiwa hapa tusome kuhusu mambo ya afya na ukimwi. Usiseme umeketi hapa na una ukimwi. Tunaambiwa hapa tuache tukwambie maneno haya ujue yale mema na mabaya. Tukikwambia hili usilale na msichana usikii. Na tayari hujui kama una ukimwi. Ulizaliwa nyumbani. Kama ukifanya mtihani wako wa kidato cha 8, darasa la 8, ulienda kutafutiwa cheti. Uko na cheti cha kuzaliwa, ina maana ulizaliwa nyumbani. Mamako akaguliwa kama ana virusi na wewe uko umekaguliwa. Wacha kutafutiwa cheti cha kuzaliwa, mamako una kile cheti labda alitafuta baadaye, lakini mzazi wako hajawahi kuambia kama amekaguliwa virusi. Unaweza kuwa ulipata vile virusi kutoka kwa mamako, imekuja kwako. Pia unaweza kuwa umelala na wasichana. Ukimwi hujajiandika kwa uso, huyu ndiye ana ukimwi, huyu hana. Tayari umelala na wasichana wangapi kutoka shule ya msingi mpaka hapa? Kwa hivyo hujui. Mamako anaweza kuwa amekutunza vyema, lakini wewe mwenyewe ndio unajifalia makao. Unaambiwa siku hizi ukimwi si hivyo, huoni watu kwa sababu kuna madawa ya kunywa, ndio maana hujui yule ana ukimwi nani. Unaambiwa shuleni shika mambo ya kusoma tu, ukifika huko chuo kikuu utashughulika. Kwanza ndio akili yako ikue, ujue hili na hili. Wewe unapakamia maneno. Unaona msichana anajirusha kwako, anajirusha, anajirusha kwako, anakutaka. Wewe unasema oh, mimi ni mzuri, anakutaka, unalala naye. Yuko hapa, ujue ametoka vitongoji duni. Ameshalala na wanaume huko kabisa wote. Wewe kazi yako unataka kulala ndio uonyeshe watu wengine ubambe. Vijana wengine hapa ubabe kuwa nimelala na huyu.
Labda nataka kusambazia ukimwi. Wewe mwenyewe labda uko hapa, wengine wanakuona oh, huyu anajulikana wasichana wengi, kumbe una ukimwi tayari, unajua unataka kusambaza. Ni namna ya kusambaza ule ukimwi. Msiamini watu hivyo, unaona? Watu wako hapa wanataka kukuambukiza virusi vya ukimwi. Ukimwi uko kila mahali. Na ni vizuri tumesoma kuhusu ukimwi kwa sababu sasa kama hili ni swala ibuka, mambo muhimu sana ambayo yanatokea katika jamii. Ni vizuri ujue, na ndio maana tukaandika zile sababu ndio uweze kutumia katika insha. Kwa sababu unaweza kuulizwa katika mtihani wa mwisho wa kanseli madhara ya ukimwi. Au ulizwe upewe insha ya mdokezo ambayo inaanza na mambo ya ukimwi, ueleze hadithi. Kwa hiyo lazima ufahamu mambo, lazima uzungumze mambo ya ukimwi. Wakati unazungumza na wenzako huko nje wa shule zingine, unaanza kuzungumza, oh, kwani watu wanakunywa bangi, kwani watu wanakunywa pombe, badala kwa nini hamzungumzi mambo ya ukimwi? Ulikaguliwa virusi vya ukimwi, unauliza mtu, uulize yale mambo muhimu, unauliza mambo ya kusaidia. Zimwi limeingia duniani. Binadamu awapo na afya nzuri, ana nguvu za kumwezesha kuendeleza maisha yake. Katika hali hii atakuwa na uwezo wa kutenda kazi ili kujitafutia riziki, kupata mavazi ya maskani bora. Tangu kuumbwa kwake mja amekabiliwa na maadui chungu nzima. Afya yake hasa imekabiliwa na mashambulizi ya kila aina, na ya hivi majuzi ni hasimu ambaye ameumbika kuwa jasiri na mkakamavu, ukimwi. Mashambulizi na upenyo wa ugonjwa huu mwilini hudhoofisha na hatimaye husababisha kifo. Ukimwi hauna tiba. Kila uchao tunaomboleza mauko ya wendani. Tutajinusuru? Hakuna njia nyingine ila kudhibiti ashiki zetu katika maingiliano ya wanaume na wanawake. Ukimwi hauna huruma. Ni zimwi lililojihami na kujizatiti kufutilia mbali sura za watu duniani. Hautambui wadogo wala wakubwa, si wakwasi si wakata, wote ukimwi unawanyemelea. Dunia imeanza kuona ongezeko kubwa la mayatima na wajane kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya ukimwi. Makundi haya hubakia bila furaha na maisha yakageuka mzigo mkubwa kwao na kwa wengine, haubebeki. Ukimwi umegeuza furaha kuwa kilio, raha kuwa dhiki na wingu la simanzi kugubika umma. Ukimwi huenezwa kwa njia mbalimbali. Kando na kufanya mapenzi kiholela holela, ukimwi huenezwa kwa mtu kuongezwa damu iliyo na virusi hivyo. Anapohitaji kufanyiwa matibabu ya kumwongeza damu, binadamu yu katika hatari ya kuambukizwa ukimwi iwapo uangalifu hautazingatiwa na wauguzi. Inatambuliwa kuwa mtoto anaweza kuambukizwa ukimwi na mama aliye na virusi hivyo wakati wa kuzaliwa. Mama kama huyo hafai kumnyonyesha mwanawe anapozaa. Dalili za ukimwi zinaweza kujificha na kukolea mwilini kwa muda mrefu sana, hata zaidi ya miaka 10. Madhara yake yanapoanza kudhihirika waziwazi, chombo huwa kilivunja zamani akina rubani. Athari zinazoletwa na ukimwi ni nyingi mno na ni jukumu la kila mmoja wetu kujihami, kujifunga kibwebwe na kujitoa kwa hali na mali kupambana na nduli ukimwi. Wataalamu wanajibidiisha katika utafiti utakaosaidia kupatikana kwa tiba ya ndwele hii. Kwa hivyo eleza njia tatu zinazoweza kusababisha kuambukizwa kwa ukimwi. Kufanya mapenzi kiholela, kama tumesoma pale. Kufanya mapenzi kiholela, kutiwa damu yenye virusi, mama mwenye virusi akinyonyesha. Mama mwenye virusi akinyonyesha. Ni muhimu uandike mambo haya kwa sababu unaweza kutumia kwenye insha. Madhara ya ukimwi. Madhara ya ukimwi. Kifo. Madhara ya ukimwi ni kifo, mayatima wengi, simanzi ya kufiwa, watu wanahuzunika sana, simanzi ya kufiwa na matajiri kuwa maskini. Na matajiri wanakuwa maskini kwa sababu unatumia pesa nyingi ukimtibu yule mgonjwa, au pia yule mgonjwa kama alikuwa ni tajiri, yeye mwenyewe anadhoofika na anakuwa hawezi kufanya kazi. Jinsi ya kupambana na ukimwi. Utapambana vipi na ukimwi? Ama kwanza ni kudhibiti ashiki. Ile tamaa ya kufanya mapenzi unaidhibiti, kudhibiti ashiki. Kukaguliwa kwa damu kabla ya kutiwa. Kukaguliwa kwa damu kabla ya kutumia. Kukaguliwa kwa damu kabla ya kutumia. Mama mwenye virusi asinyonyeshe. Mama mwenye virusi asinyonyeshe. Tuandike maana ya tamathali hapo. Chungu nzima. Adui. Samani, chungu nzima ni tele au wingi. Chungu nzima ni tele. Si wakwasi si wakata. Ina maana kuwa si matajiri si maskini. Si tajiri si maskini. Ukisikia mtu anasema wingu la simanzi ni huzuni nyingi. Wingu la simanzi ni huzuni nyingi. Kujifunga kibwebwe ni kufanya nini? Kujitahidi, kujikaza, kujibidiisha. Kwa hivyo tayari tumesoma kuhusu ukimwi. Kuna maadui wengine wanaokabili wanadamu. Ukiangalia kuna adui kama vile umaskini, kuna ujinga, kuna njaa. Hizo ndio shida ambazo zinakabili wanadamu: umaskini, ujinga na njaa. Hasimu. Tumeona msamiati hasimu hapo. Hasimu ni adui. Hasimu ni adui, unaweza kutumia kwenye insha. Kujitahidi tumesema, kujizatiti tumesema ni kujitahidi, kujizatiti, kujizatiti, kujizatiti ni kujitahidi. Kugubika ni kuwashika au kuwapata. Kugubika ni kuwapata au kuwashika. Ndwele unajua ni ugonjwa. Ndwele ni ugonjwa. Ndwele ni ugonjwa. Na nduli ni adui.
Nduli ni adui au katili.